Hey, yo, punk, it's boy. Going for the second video, forces and fields. Forces and fields. Tukiangalia video ya kwanza ndio kama hujaiona, nenda uangalie pale electric charge. Ya pili, tuseme part ya pili kwenye electrostatic kati ya part tano, ya pili ni fields and forces. Ndio naenda kuongelea hapo kuhusu fields and forces. Okay, so let's speak about the fields, forces, forces, forces and fields and fields and fields and fields and fields. Na kama bado hujapata video yangu ya maswali ya electric charge, nikawa na solve maswali 34 ya electric charge, hakikisha umeitafuta video yangu hiyo, nenda uangalie pale YouTube ukaangalie kuhusu video ya solving electric charge. Very important mdogo wangu, chimbulia maswali msingi yanakuja pale kwenye mtihani. Ah, sinaga mbambamba mimi. Ah, tuongelee kuhusu the forces and fields. Haya. Tukiongea kuhusu the forces and fields, hapa kuna vitu vitatu ambavyo unatakiwa kuvijua. Cha kwanza unatakiwa kujua kuhusu Coulomb's law, law ambayo inaongelea kuhusu forces. Namna gani charges zina produce forces. Coulomb's law. Ya kwanza tunaita Coulomb's law, Coulomb's law. By the way, unaangalia video makini kabisa, unamuona mwalimu makini kabisa kwenye hili taifa, Mr. Kusekwa, Mr. Kuka, the best teacher physics 24 25. I'm the best goddamn, I'm learning the street. So let's speak about the Coulomb's law. Alafu kitu cha pili ambacho tutaongelea kuhusu the superposition principle. Superposition, position principle, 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 principle. Alafu cha tatu kabisa ambacho tutakiongelea, tutaangalia kuhusu the fields zenyewe, fields, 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 fields. Their strength, how they behave, their lines, how are they being presented hapo kwenye fields. Ah, tuongelee kuhusu the Coulomb's law. Objective number one. Sasa electric charge huwa zinazalisha kitu kinaitwa electric property ambayo inapelekea forces kwenye zinapopika kwenye electric au magnetic field. Ambayo zinasema kuhusu Coulomb's law. Inaongelea kuhusu it states what Coulomb's law? A Coulomb's law. Ambayo Coulomb's law inaongeleaje? Inasema kwamba when you have a two Coulomb's law inasema hivi: ukiwa na two sphere, charged sphere zenye charge Q na nyingine hii hapa yenye charge Q. So this is Q1, this is Q2. Force kati yao, huyu anayevuta huyu, force is direct proportion to the product of their charges Q1 na Q2, manake charge ya huyu na huyu, lakini inversely proportion to the square of their distance apart between their centers, manake force kati ya distance hapa. Kwa hiyo hizi distance yao, let's say distance r square au. Kwa hiyo ukitoa proportionality force itakuwa ni sawa sawa na constant Q1 Q2 over r square. Hiki ndio ambacho Coulomb's law anakiongelea. Anasema kwamba the force, the electrostatic force, electrostatic static force between two charged spheres, charged spheres, spheres. Tunasema kwamba is directly proportional to the product of charges, to the product of charges and inversely proportional to the square of their distance apart, they are of their distances apart. Hiyo ndio Coulomb's law inavyoongelea. Asa sikia, tunapokuja kuongelea Coulomb's law ndio kama hivyo, maanake sphere ina distance apart, force hapo napata hii K. Sasa sikia mdogo wangu, hii K ni sawa sawa na 1 over 4 pi permittivity of the free space au permittivity of the medium ambao imo. Kama maanake iko kwenye air, unaweka hii hapa, hii ni constant ya 32 pale kwenye calculator yako, angalia pale constant ya 32, utaiona hii hapa. Au finally value utapata ukiingiza hapo 1 over utapata ni sema 8.9 9 times 10 exponent 9 hii hapo au okay. Hii tunaita permittivity where E ni sawa sana permittivity of the medium, permittivity of the medium, permittivity of the medium. Sasa Tuongelee hiyo swala la permittivity of the medium. Yeah? Permittivity of the medium kwenye Coulomb's law. Sasa angalia hapa dogo. Ukisema kuhusu permittivity of the medium, hiyo ni nature of the material. Nature ya material, kwa mfano labda iko kwenye maji, hiyo chaji zako zinavutana kwenye maji au zinavutana kwenye hewa. Ile medium iliyopo. Manake tukisema permittivity, kuna kitu tunakiita relative permittivity. Relative permittivity. Hiki ni sawasawa na ikiwa force kwenye air alafu over force ikiwa kwenye medium fulani, ambapo sasa force tunajua ni sawasawa na charges ambazo zimeattract Q1 Q2 over 4 pi kwenye air unaweka hapo r square E naught, hiyo ni kwenye vacuum au air, alafu ugawe maana yake uzidishe kwa Q1 Q2 over maana yake hapa tunagawa au tunagawia force kwenye medium, maana yake kwenye medium nyingine itakuwa ni 4 pi E lakini r square E maana yake kwenye medium nyingine ambayo haina ka O au unapogawa maana yake finally utajikuta huyu amepanda juu, kwa maana yake utajikuta kumbe relative permittivity itakuwa ni sawa na E over E naught. Kwa permittivity ya medium yoyote ile itakuwa ni sawa na relative permittivity times ile ya free space ya air constant ya 32. Kwa most wanakupatia hapa kwenye maswali wanakupatia relative permittivity au wanakuita dielectric constant, dielectric constant hii wanaita dielectric constant bana, ilikuwa ni sawa sana 85 dielectric constant sijui ni nini. Tafuta force. Kwa hiyo unaitafuta tu hivi kwanza ya medium, alafu naweka hapo. Unyama ni mwingi. Hakikisha una video yangu ya solving mdogo wangu. Gonga maswali kama mbwa mnyama ya force haya. Umegonga maswali 50. Ah, twende hapo. Sasa tunasema kuhusu hapo tumeangalia kuhusu the Coulomb's law. Tuangalie kabla tujahama kuhusu the Coulomb's law. Lazima ujue Coulomb's law ina limitations zake na electrostatic force ina property zake. Kwa lazima uzijue properties za electric force, electrostatic force, properties zake, electrostatic force. Kwanza Coulomb's law, kabla tujahama kuhusu Coulomb's. Coulomb's law inakuwa na limitations of Coulomb's law. No. Hii Coulomb's law haijatupa direction mdogo wangu ya force, imetupa magnitude. Magnitude tu. Maana yake yenyewe doesn't give the direction. Doesn't give the direction of force. Lakini cha pili ni kwamba dogo, pamoja na kutoa direction ya force, haituambii force ni force gani, kwamba is it attractive or repulsive. Doesn't specify the type of force. Doesn't specify type of force. Lakini kingine cha tatu ni kwamba dogo, sikia, distance ikiwa ndogo sana chini ya 10 negative 15, hii law haioperate. So this law only, it's not applied when distance of separation between the charges is less than 10 negative 15 mita, haifanyi kazi. Lakini ya mwisho ni kwamba ina operate only for point charges, it only works. Kwa hiyo zisiwe karibu sana kama vile atoms zimekaribiana, maana ikishafikia ile distance tayari sasa kunaanza kuwa na interaction tena ya proton na electrons, au sio tena charges, sio tena outer charges za bodies. Kwa maana yake tunasema it is not it's only works for point charges. Only for point charges. Maana yake kwa mfano akikwambia ni dunia na mwezi zilikuwa zinavutana, maana yake Point charge. There is a difference between a point charge and a test charge. Kwanza point charge ni nini? Hata kitu kikubwa kama mimi vinaweza kuconsider kama point charge ikiwa kama nimekuwa charged, alafu ukiconsider radius au diameter yangu ni ndogo sana in comparison to the distance ambayo tunapima fields. Kwa two objects kama ni kubwa sana, kwa mfano moon and earth can be considered as a point charge if only, punk, listen, if only their diameter is too small compared to their distance of separation. That's what we can call the point charges. God damn! Woo! I'm learning the street, I'm learning the street, god damn. So you only consider for the point charges. Okay, so baada ya kuona limitations za electrostatic forces, electrostatic force, madogo anatakiwa kujua what is point charge. What is point charge? Hizo ni terms za electrostatic form 5. Kabla hujaenda sehemu yoyote ile unatakiwa kujua hizo point. What is the point charge? What is the point charge? Mbona chaki zinagoma kutoka mdogo wangu? Mnaloga nini huko? Haya, let's speak about the point charge. Let's speak about the point charge. Point charge. Hivi ni terms ambazo tutakuwa tukizitumia, lazima uzijue. Point charge. Point charge is the object, is a charged object that is being considered very small such that can act as a mathematical point. That's what you call a point charge. Kwa hiyo even large object can act as a point charge. Tunasema kwamba point charge is a charged body that is too small, that is considered to be very small as a mathematical point. Na hii point charge, even large objects can be considered as a point charge. Why? When the distance of separation between those objects is very large compared to the diameter. So we say when their distance of separation is considered is very large compared to their radius or diameter. Or radius. Mnyama hapa. Unaona sasa ndugu wangu? Neno lingine ambalo mnachanganya ni test charge. Kuna tofauti kati ya test charge na point charge. Mwanafunzi wa form 5 unatakiwa uwe clear. A ni rahisi sana. Ndio maana wanafunzi wangu mimi wanapata hii kiurahisi sana. Nashangaa, jamaa huyu anakuwaga na nini? Ah, I have nothing special. I just make clarity for my students. Kwa wanafunzi wangu wanakuwa wanavijua vitu, wanavijua vitu. Anafundisha fundisha shara tu eti umemaliza dakika 2. You don't know things. Hmm? Haya, speak about the test charge. Tuongee kuhusu test charge. Kuna tofauti kati ya point charge na test charge. Tukiongelea kuhusu test charge, hii na yenyewe is just a mathematical point. It should be very small in mass and in the charge quantity. Kwa hiyo inatakiwa small in two things. Point charge we don't consider to charge because it's a point charge. But a test charge, hii ni charge ambayo tutakuwa tukitumia kwa ajili ya kutest the direction of the forces and the fields. Kwa hiyo tutakuwa tuna assume kwamba hapo kulikuwa na charge fulani, au ehe, yani tutakuwa tuna relate, ila isituaffectie fields zetu zilizopo. Kwa hiyo tunasema a test charge tunatumia kutest the presence. Tutaangalia wakati tunafanya sasa maswali ya fields na forces, na ndio maana ni msingi sana uwe na video zangu za solving. Kwa hiyo tutakuwa tunasema test charge, unakaelewa vizuri. Maana yake we assume a small charge, very small, kiasi kwamba a small force can just give it considerable acceleration. Na pia inatakiwa iwe very small in two things, mass and the quantity of the charge. Kwa hiyo when you defining the test charge, unatakiwa you define hivi: test charge, test charge, test charge.
Tuongelee kuhusu test charge. Mnyama huyu hapa, test charge. Test charge. Test charge. Hayo ni maneno mawili mdogo wangu ambayo unatakiwa kuyajua. Test charge. Ukiangalia test charge is a very small charged body with negligible quantity of mass and charge. Charge hapo hiyo ndio tunasema a test charge. So that when given a small mass, a small force can give a considerable acceleration. Can give a considerable acceleration. That's what is happening about the test charge. Hasa dogo, kabla hatujahama kuhusu the forces, tuangalie kuhusu superposition principle. Superposition principle. Superposition principle. As a matter of fact, tumeona properties of this Coulomb force, maana yake properties yake, properties. Tunasema kwamba bana, unajua hii tumeona kwamba force, sifa ya kwanza, force is inversely proportional to the distance. Like as you increase the distance of variation, the force increases. Lakini force pia hii huwa ni direct proportional product of the charges, magnitudes of the charges. Hizo ni sifa za electrostatic force. Lakini cha tatu ambacho tunakiona kwenye Coulomb's, lakini ni sifa mojawapo ya Coulomb's, ni kwamba tunasema zenyewe inaweza kawa repulsive or attractive. Lakini sifa ya nne ina depend kwenye medium, it depends on the medium. Sawa? Hivyo ndo vitu vilivyopo. Sasa sikia. Sasa sikia. Tuende hapa kitu kingine. Sasa tunatakiwa kuangalia the superposition principle. Tuangalie kuhusu superposition principle, superposition principle, superposition principle. Tuangalie kuhusu superposition principle. Superposition principle. Kabla sijaangalia superposition principle, wewe nikupe kesi moja ambayo tutakuwa tukitumia kutafuta kwenye maswali. System of suspended spheres from a common point. Yeah? A system, let's start about the system of suspended spheres, suspended spheres, suspended spheres from a common point by a thread. Imefungwa na kamba kwamba hii ni system ya spheres ambazo sphere kwa mfano tumeweka hapa sphere. Angalia hapa vizuri case 1. Hizi sphere tumezifunga, maana yake zenyewe zilikuwa ni uncharged initially, maana yake tumefunga hapa sphere zetu kwenye pointi fulani, sphere tukafunga kamba hapa, sphere moja na sphere nyingine hapa tumezifunga hapa, au sphere zetu hizi hapa, hizi hapa. Ila hii kamba ina urefu L na ina tension T, tumeifunga hapo, zinaning'inia. Tukizipa hizi charge the same charge, when given case 2, when given equal charge, equal charges zita separate hizi sphere. Ziangalie vizuri, maana yake hii sphere itatawanyika kuja hivi na hii itarepel kuja hivi, kwa sababu zimepewa equal charge, equal charge. When given equal charge zita separate. Sasa what happens, hem to describe hii motion. Sasa hapo wanakuuliza je, vita separate, wamekupa charge hiyo watakayokuwa wameipatia, wanakuuliza tafuta hii distance of separation, tafuta je hizo charge walipewa kiasi gani, au tafuta tension kwenye kamba. Kwa kuna vitu vitatu wanavyouliza hapo. Wanauliza kuhusu tension, Wanauliza kuhusu charge, wanauliza kuhusu distance of separation, vitu vitatu. Sasa to describe your motion. I hope you know na I hope mmesoma wote circular motion and you know about that. Manake kwenye kesi kama hii hapo, sphere zako ziko hivi, sphere zako ziko hivi. Shwa, shwa. Ehe, hii sphere, let's say, ina mass mg. Mg. Manake hii ina repel na huyu kwa force ambayo ni FE, electrostatic force. Lakini hii tension tukubaliane kwamba huyu manake anamrepel na huyu anamrepel huyu. Manake kama huyu anasema ana charge Q na huyu ana charge Q. Sasa manake huyu atakuwa anamsukuma huyu huku electrostatic force, lakini pia huyu naye anasukuma huku electrostatic force, ndio inao separate hivi, lakini kinachowa balance kuwa vertical hapa itakuwa ni tension. Hii tension iko hivi, maanake tension itakuwa na component mbili, itakuwa na angle hii hapa theta, yani hii hapa hii theta, angle theta hapa, this theta, maanake itakuwa ni sawa sawa na t, hii ni adjacent value, kwa hiyo itakuwa ni t cos wa theta. I hope that you know. Alafu huku maanake itakuwa ni t sin wa nani wa theta. Hii inamaanisha nini hapa dogo? Inamaanisha tayari tunatoa two equations. Kwa maana t sin wa nani wa theta ambayo ni opposite component itakuwa ni sawa sawa na nani na force yetu ambayo ni Fe. Hiyo ni equation ya kwanza. Alafu equation ya pili maanake ni t cos theta, t cos wa theta itakuwa ni sawa sawa na nani na mg. Hii ni equation ya pili. Maanake nitasemaje? Nitachukua equation ya kwanza nitagawa kwa equation ya pili. Maanake nitasema ni sawa sawa na nani na tan wa nani wa theta ni sawa sawa na nani na Fe, lakini kugawia mg. Kwa hiyo ni sawa sawa na kusema nini? Ni sawa sawa na kusema hivi. Nikiambiwa kwa mfano nitafute angle, kitu cha tatu cha nne wanachokwambia hapo tafute angle au angle ambayo imeseparate angle between them au maana yake itakuwa ni 2 theta au sasa angalia hapa, kwa mfano wanakuuliza utafute electrostatic force, you can just find kama wamekupatia masses hapa au wakikuuliza angle, maana yake is just an inverse equation ya kwanza from there. Lakini hii FE naweza nikaifungua, naijua FE, what is FE? Najua FE, najua kwamba bana najua au ngoja nifute pale, nifute hapa, fute hapa, let me rub ya. God damn it. So let's speak about this. Let's speak about this. Mm. Haya, kutokea hapo mimi najua FE. FE ni sawa na K, Q, tuna Q square manake zinafanana over nani? Over x square, manake the distance of separation kutokea hapa, let's say ni distance x kufika hadi hapa hapa au kwa manake tusema x square of separation. Kwa manake nikisema FE lakini nagawa kwa mg, mg hii ndio itakuwa FE over mg. Hii ndio sawa sawa na tan wa theta. Kwa maana yake, kwa mfano ananiambia kutafuta charge hapo itakuwa ni sawa sawa na huyu K tunamjua ni 4 pi. Maana yake itakuwa ni sawa sawa na Q square, Q square itakuwa ni x square mg, Q square hapa itakuwa ni tan wa theta, hii ni x square. Kwa nikisema tagonga root Q square, huyu anahamia huku, maanake anashuka over K, ambao ni sawa sawa na kusema Q ni sawa sawa na hii ni 4 pi e naught alafu mg x square tan wa theta, tan wa theta. Hicho ndio Q, the charge. Hiyo ndio charge, hiyo ndio charge. Hmm. Haya, kwa mfano labda nataka nitafute x. Let's say natafuta x pale au kwa hiyo nikiwa natafuta charge tayari charge tumeshapata. Tension unaipata tu hapa, unaweza ukatumia component moja kulingana na wamekupa electrostatic force au wamekupatia weight. Kwa hiyo unaweza ukatumia yote hapo, nasema ni T sawa sana FE over sin. Hapo unatafuta kawaida. Haya, twende hapo part ya pili, twende part ya pili, twende part ya pili, twende part ya pili, twende part ya pili. God damn it. Aha. Sasa labda tuulize tension, maana yake umeshajua tension, tension unaweza ukaipata kama sawa sawa na mg over cos wa angle yako au cos wa theta. Haya, kutokea hapo naweza nikasema labda, angalia, unajua from our diagram ni kwamba for small angles sin wa theta huwa ni approximate equal to tan wa theta.
Na ukiangalia vizuri mchoro wako wa kusema hivi hivi kwamba hii ndio x, maana yake hii engo yetu ni hii theta. Maana yake kumbe nikiangalia vizuri sin wa theta ni sawasawa na x nikiwa nimegawa kwa mbili, x over 2, lakini nizigawe kwa nini? Kwa length L, length ya hii bread, maana yake itagawa kwa L. Kwa maana yake nikisema nije kuisubstitute hapa kwenye Q, nitasema kwamba Q itakuwa ni sawasawa na square root wa hapa itakuwa ni 4 pi, lakini itakuwa ni nani hapa? Hapa ni 4 pi e naught, e naught, alafu itakuwa ni mg, alafu itakuwa ni sawasawa na x square, alafu itakuwa ni ngapi mnyama hapo? Itakuwa ni x over 2 L. Kwa hiyo hii naweza nikaifungua nikasema ni q square, hii itakuwa ni q square lakini itakuwa L, alafu nitagawa kwa nani? Hii hapa itakuwa x cubic, alafu nitagawa kwa 4, hapa 2 na 4 itaisha, kwa itabakia ni 2 pi e naught, alafu hapa nitakuwa na nani? Na mg, alafu hii hapa nafunga ndio sawa sawa na x cubic. Kwa maana yake hapa x naweza nikaipata the distance of separation. Distance of separation naweza nikaipata nikasema kwamba x finally, x itakuwa ni sawasawa na q square L over 2 pi e naught alafu mg hapo nafunga kwa moja ya tatu. Hiyo ndio tutasema the x, hiyo ndio tutasema x. God damn, I'm learning the street. So from there hapo tunaweza kusema sasa kuhusu the principle of superposition ili tuhamie kwenye fields chap chap, tumalize video ya pili, tumalize video ya pili ya electrostatics, tumalize video ya pili ya electrostatics, video ya pili ya electrostatics, video ya pili ya electrostatics. Haya, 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 haya. Sasa kuna principle tunaita principle of superposition. Principle of superposition. Haya, superposition principle mdogo wangu inasemaje? Hiyo inasema kwamba Coulomb's alikuwa anaelezea forces kuhusu charge hizo hizo mbili. Sasa hivi kama uko na charge moja hapo, alafu kuna charge nyingi nyingi hapo zimekuzunguka, je, force zitakuwaje? Force on you itakuwaje? Manake hapa sasa superposition inaenda kuelezea namna gani utapata force kwenye point fulani kama kuna charge zaidi ya mbili zipo pale zinazunguka. How can you get the resultant force? Ndio superposition principle anavyoongelea. Au kwa tunapoongea kuhusu superposition principle ina state kwamba the resultant force, it states the resultant force on the object, resultant force on a certain particle or object on the certain on one charge is given as the summation, vector summation of all forces exerted by any other by it's given by summation of all forces exerted by all other charges on it. Kwa tunapoongelea kuhusu the principle of superposition, tunaongelea kuhusu the resultant force on a charge is given as the vector summation of all forces exerted on the charge exerted by all charges on it. Kwa maana yake tukiwa tunatafuta kwa mfano IE, tukiwa tunatafuta charge, let's say hapa charge kwenye charge Q1, kwa sababu imezunguka na Q2, imezunguka na Q3, imezunguka na Q4, imezunguka na Q5. Maana yake tukiwa tunatafuta force on Q1, force resultant force itakuwa ni sawasawa na vector sum. Maana yake hiyo force ya huyu lakini na direction yake, kwa sababu that is the vector summation.
Kwa tutasema vector summation ya force 1 tuki plus vector summation ya force 2 plus vector summation ya force 3 plus vector summation ya force 4 na charge zote hapo around, ndio tunapata the resultant force. Tutaona namna gani tunafanya just plus but for a specific direction, you resolve them to a specific direction, okay, to get the resultant force. Haya, hapo tunakuwa tumeongelea kuhusu the fields. Hii principle of superposition itaongelea pia kwenye fields. Hapa tumeongelea kuhusu the forces, tutakuja tena kuitumia kwenye fields na fields hivyo hivyo. Pia tafuta the fields for on a given charge is just equal to the vector summation of the resultant fields on a given charge is equal to the summation of vector summation of all fields exerted on that charge by all other charges around it. Haya, tuongelee kuhusu fields. Hapo tumekuwa tumemaliza part ya forces. Let's speak about the electric fields, electric fields, electric fields. Kabla sijaenda kwenye Gauss's law and potential. Haya, tuangalie kuhusu electric fields. Electric fields. Electric fields. Tunapokuja nako kuangalia kuhusu electric fields, tunasema kwamba hii ni region ambapo electric forces can be experienced. So electric field is the region. This region is represented by imaginary lines ambazo tunazichora zikiwa karibu karibu zinamaanisha very strong field, na zikiwa mbalimbali inamaanisha weak field. Kwa field is the region represented by electric field lines to represent the strength. So there is electric field intensity or electric field strength, kwamba zina nguvu kiasi gani. Sasa hizo field, hiyo region ina nguvu kiasi gani? Tunapokuja kuongelea kwenye maswali, kwa mfano kwambia electric field inakuwa amount fulani, hiyo amount ni intensity, lakini watu wanaita field kwa sababu hiyo intensity inawakilisha field fulani. So speaking hapa nimeongelea maneno matatu kama bado hujanipata. Cha kwanza ni electric field, that is the region. Electric field lines are the lines represent the region and the electric field intensity inawakilishwa kwa E au electric field strength, neno la tatu ambalo inamaanisha strength, the force that can be experienced around that region. So the force for a given charge we call the field strength. Kwa kuna maneno matatu ya msingi ya kuelewa hapa kabla hujaenda popote kwenye field. Maneno matatu. Let's speak about that. Electric field. Maana this is the region, mdogo wangu, this is the region. Region by which the region around a charge where electric forces can be experienced. Aha, hizi electric field zinakuwa zinawakilishwa na kitu kinaitwa electric field lines, electric field lines, electric field lines, electric field lines. Unaona kuhusu electric field lines, tunasema kwamba these lines which are drawn to represent the presence of electric forces, field forces ambapo tunasema zina properties zifuatazo. Hizi electric field lines zina properties zake ambazo ni properties. Let's speak about the properties. Properties of electric field lines, electric field lines. Tunapoongelea kuhusu electric field lines zinakuwa na sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza dogo, sifa ya kwanza ni kwamba zenyewe zinakuwa karibu karibu, maanake inamaanisha zina nguvu sana. The more they are close, the more they are strong. So close lines sawa sawa na strong fields and here separate, more separate, weak field lines, strength.
Alafu cha pili ni kwamba they never cross each other. They never cross each other. Haziwezi zikapitana hivi. Yaani ikiwa inapinda hivi na yenyewe inapinda hivi nyingine. Zikikaribiana maana kuna strength, lakini haziwezi hii eti inapita hivi na hii ikapita hivi. Never. They never cross each other. They never cross each other. Kwanza they repel each other. They tend to repel. They tend to repel. The qualitative definition of electric field lines is the path that can be taken by a positive charge when placed in the field. Unapochukua ka positive charge, infinity positive test charge. Test charge unaikumbuka, a very small charge ambayo haiwezi ku affect the field zozote za zilizopo pale. Hiyo tuna assume tu it's very small in mass and very small in charge. Kwa hiyo unapoiweka just inakupa tu direction of the field. Kwa ukiweka positive charge kule ambako itaelekea ndio direction ya field lines. Kwa mantikio field lines is the path au njia ambayo itachukuliwa na positive charge, positive test charge when placed in the magnetic field. Kwa hiyo tunasema kwamba they never cross each other. Lakini ngoja ni define hivi as a matter of fact, another definition of this one can be defined as tunasema kwamba is the path taken by a positive charge, positive test, sio charge, test charge when placed in electric fields. Hii definition hakuna mwalimu atakayekwambia, ni mimi tu hapa Bongo. Kama mwalimu wako amekufundisha hiyo definition hiyo, au kawaulize wenzako yeyote yule, shule yoyote, kama umefundishwa hii definition ndio kupatia qualitative definition of electric field lines. Nipigie simu mdogo wangu na kutumia peni 10,000 jekundu. God damn, this is good, God damn it. So, tunasema tuendelee na properties, tuendelee na properties ndugu wangu, tuendelee na properties, tuendelee na properties. Sasa tunasema kwamba they never cross each other, lakini pia tunasema kuhusu the strength, how they relate. Lakini cha pili, cha tatu ambacho tukiwa kujua kuhusu electric field lines, they are vector quantities, so they have their own direction. They have a direction starting from au seme they have the direction. Kama sio straight, kama ni straight zitaanzia kwenye positive kwenda kwenye negative. Get me clear? Kama zime curve, manake at a point kutafuta direction unapiga tangent. Tangent mlisoma kwenye cycle ni just one a line cutting a circle just at only one point. Kwa kama ndio hii field zako zinaenda hivi, wewe unakata hapo kwenye point. Kwa kama field zako ni hivi, maana kupata direction ya kwenye hii point ni tangent. Direction ya kwenye hii point ni tangent. Direction ya kwenye hii point ni tangent. So you just cut it one point. So we say they have a direction which is the tangent, which is the tangent at a point, at a point. Lakini cha nne tunasema kwamba hizi field ndugu wangu zenyewe kama tukisema sehemu zinapoanzia huwa zinaanzia kwenye positive, kama ambavyo tulikuwa unasema kwenye sumaku inaanzia north to south usumaku, na field za umeme pia zinaanzia kwenye positive kwenda kwenye negative, sio kwenye negative kwenda kwenye positive. So hizi field tunasema they start from positive charge to the negative charge. Kwa hiyo zina terminate kwenye negative charge. Hizo ndo tunasema properties of electric field lines. Ehe. Haya, tuondoke. Tukiondoka hapo kwenye properties sasa tunasema kuhusu hapo tumeongelea kuhusu properties of electric field lines. Tunaweza tukaongelea kuhusu sasa the electric field strength. What is about the electric field strength au the electric field intensity? Electric field strength ama electric field intensity. Intensity, electric field strength ama electric field intensity. Let's speak about the intensity. Haya, electric field intensity.
E inakuwa represented as E au tunasema electric field strength. Electric field strength hii tunasema is the force to move a unit charge from one point to another in the field, in the electric field. Kwa ukisikia electric field strength, maana yake yenyewe E ni sawasawa na force to move a unit charge. That's what we speak about the field. Sasa leo kwa mfano, hebu angalia vizuri. Kama una charge tuseme, let's say una charge hapo Q inamvuta cha inamtembeza charge Q ambaye yuko katika distance hapa. Tunataka tutafute, je, akiwa hapa ana experience force kiasi gani ya huyu? Kwa hapa tunatafuta fields of Q on Q, meaning fields of huyu experienced by huyu. Kwa maana yake tutasema hivi, F ni sawasawa na K Q Q over R square, distance apart. Kwa hiyo ni kumaanisha naposema E itakuwa ni force, lakini huyu chaji tunayemgawia hapa ni chaji anayetembea. Angalia usije ukachanganyikiwa kwenye maswali hapa, mnachanganya sana. Usigawe kwenye chaji yule ambaye tunamtafutia field zake, no, unagawa kwa chaji yule anayetembea ili upate forces za huyu. Kwa hiyo tunapokuuliza fields forces ni za nani? Akiwa experience na yule ambaye anakuwa experience ndio anayekuwa cancelled. Kuangalia kama hapa manake nagawa kwa huyu, kwa sababu hizi ni field za yule kwa huyu. Kwa huyu ndo ana experience force ya yule. Kwa maana yake nagawa, maana ile field ya yule kwa huyu, nagawa kwa charge Q. Kwa maana yake ndio nitapata K Q over R square. Rudia rudia hiyo video hapo nilipoongea kwamba the E intensity ni ya yule point charge, not this moving charge. A movable or movable, a force au ambayo ina experience. Au hii ni E ya point charge. Haya, safi kabisa. Kwa kutokea hapo sasa, kumbe utajua E itakuwa finally ni KQ over R square. Kwa hizi ndio itakuwa intensity za charge Q yule pale. That is what is happening, guys. Na ndio maana ni msingi sana kufundishwa na mwalimu the best teacher kama mimi anayekuelekeza hapo. Wanafunzi wanaanza kubahatisha maswali, wanaanza kuona electrostatic ngumu, eh, kupata hii ni kazi, kwa sababu unabahatisha bahatisha vitu. Ili kufundisha na mnyama kama mimi tunamaliza moja kwa moja. Ukienda kwenye swali ni kuserema tu, ni hapa ni hapa tu hapo, sababu nakuelekeza vitu kama hivyo kwamba nani ambaye hakanseliwi hapa. Vitu vidogo vidogo hivyo ni vikubwa sana wakati unafanya maswali unashindwa, unakuwa wamekosea, kitabu kikosewa, mshenzi wewe, watu wamekihariri na kukihariri mara mia. Na huko nadhani ni vitini vya Ali Abdalla hapa. Naumwa tini ambavyo havina TBS. Haya, twende hapo sasa, tuongelee kuhusu hiyo, tumeongelea kuhusu intensity. Hiyo tumeongelea kuhusu intensity. Sasa dogo, ukiachana na intensity, tumeongelea kuhusu the field intensity, tumeongelea kuhusu the properties, tumeongelea kuhusu safi au sasa. Je, kwa mfano let's speak about tuongelee labda kuhusu, okay, sawa. Sasa hapa let's say tumeongelea kuhusu intensity, tumeongelea kuhusu point charge, tumeongelea kuhusu superposition principle, hatujaongelea kitu kama superposition principle, strength tumeongelea. Let's talk about the superposition principle. Superposition principle, the same thing, kwamba the resultant fields on a given charge Is given as due on a given charge due to other charges. Fields on a given charge due to other charges around it is given as the vector summation of all fields of all fields of all charges on it. Hawe. Sasa angalia hapa, direction ya field na forces sio lazima iwe the same, kwamba bwana hebu angalia hapa, tulisema wakati tunaongelea properties za charge, note hivi vitu ni vya kunote, vya msingi sana vya kunote kwamba NB tuliongelea from positive hapa, fields ndio huwa zinatoka kwenda kwenye negative, tukaongea hivyo kwenye properties of charges, lakini sio wakati wote kwamba direction ya fields na forces zitakuwa the same. Angalia hapa, kwa mfano hii ndio positive, hapa ni positive. Angalia hizi kesi mbili, tukiweka hapa positive, kesi ya kwanza field za huyu zinaenda huko shwa, na field za huyu positive pia zitakuwa zinaenda huko. Force maana huyu na huyu atakuwa kirepel, force itakuwa huko na field zitakuwa zinaenda huko. Ila kwa mfano angalia hapa, hii ikawa ni negative hapa, field zitakuwa zinaenda huku, lakini force itakuwa ni attraction. Kwa hiyo force itakuwa inaenda hivi. Kwa sio lazima field na force ziwe kwenye upande mmoja, itadepend na kwamba chaji wako akoje. Haya, god damn. That is Kusekwa. I'm signing out. That's about the second video, fields and forces. So hakikisha umepata video yangu ya solving ya maswali ya electrostatic forces. See you. God damn, it's Kusekwa boy. Nyama mwenyewe, the best teacher of physics in this country. Ah, woo!